Ni kweli kabisa Nazareth Upete, na kupata vyema kabisa kutoka katika studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam. Kama kawaida sisi tumetia kambi hapa Kampala, Uganda. Kumbuka ni mashindano ya CECAFA ambayo yanashirikisha timu mbalimbali za ukanda huu wa CECAFA kwa wanawake, timu ambazo zimechukua ubingwa katika nchi zao. Na Tanzania zimetoka nchi timu mbili, imetoka JKT Queens lakini pia imetoka New Generation kutoka kule visiwani Zanzibar. Na mashindano yameanza hii leo hapa Kampala, Uganda, ambapo mchezo wa ufunguzi wa mapema kabisa ulikutanisha timu ya Commercial Bank of Ethiopia dhidi ya Buja kutoka Burundi, ambapo timu ya Commercial Bank of Ethiopia imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini mchezo uliofuata wenyeji Kampala Queens wakicheza na Yei Joint ya kule Sudan Kusini, Kampala Queens imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Hizo ni mechi ambazo zimepigwa hii leo, na kesho pia kutakuwa na michezo ambapo timu kutoka Tanzania JKT Queens yenyewe itashuka dimbani saa 10 jioni ambapo itacheza na AC Kigali Women ya kule Rwanda, na timu ya New Generation kutoka kule visiwani Zanzibar yenyewe itashuka saa 7 mchana ambapo itacheza na Vihiga ya kutoka kule Kenya. Kumbuka Vihiga imewahi kuchukua ubingwa 2021 kule Kenya na sasa imerejea tena. Na mwaka jana timu ya Simba Queens ndio ilichukua ubingwa wa michuano hii. Sasa tuko hapa Kampala ambapo timu mbili kutoka Tanzania zinashiriki, na ili kuweza kufahamu mengi kuhusiana na hilo nimewakutanisha hapa mkuu wa msafara wa New Generation kutoka kule visiwani Zanzibar, Abdalla Maulid Abdalla, lakini pia na kocha mkuu Esther Chaburuma kutoka Tanzania ambaye ni kocha wa timu ya JKT Queens. Kumbuka Esther Chaburuma ndio kocha ambaye anachukua timu ya JKT Queens, lakini pia anakutana na mashindano haya ya kimataifa ambayo ni ya CECAFA. Karibu sana Esther pamoja na mkuu wa msafara Abdalla Maulid Abdalla.
Asante sana.
Na nikianza na Esther Chaburuma, umekuwa kocha, umejifunza ukocha na unakabidhiwa timu ya JKT Queens, timu ambayo imechukua ubingwa wa Tanzania ikiipindua timu ya Simba miaka miwili mfululizo. Kwanza ulijisikiaje kupewa timu ukiwa umeingia kwenye ukocha?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipopata taarifa hiyo nilistuka kwanza, maana kuambiwa unakwenda kuwa kocha mkuu wa timu ya JKT Queens moja kwa moja ilikuwa sio jambo dogo. Lakini baadaye nikaja nikakaa nikawashirikisha watu, akasema kwa sababu unachokifanya watu wanakiona unaweza, basi wewe nenda ukafanye kazi. Nikakubali, nikabidi niwajibu, ndo nikaenda JKT Queens.
Umekuja JKT Queens unakutana na mashindano ya CECAFA ya kimataifa. Hili kwako ulilipokeaje?
Kwangu mimi, kwa sababu si mgeni kwenye mashindano, kwa maana ya nipo kwenye timu ya taifa, kila siku tunashindana kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo si mgeni sana, pamoja ingawa ndo nakwenda nimekuwa kocha mkuu kwenye timu. Kwa hiyo lazima niseme kwangu mimi haitokuwa rahisi hivyo au haitokuwa ugumu kwa sana. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye nakutana na hivyo vitu mara kwa mara.
Unakuja sasa, mchezo wako wa kwanza ni kesho ukicheza na AC Kigali ya kule Rwanda. Maandalizi yako yako vipi? Lakini pia unaamini utawapa Watanzania kile wanachokihitaji?
Cha kwanza niseme maandalizi ya timu yangu iko vizuri toka tukiwa Dar es Salaam mpaka tumefika kambi Bukoba tulikuwa vizuri, na toka tena tumetoka Bukoba kuja Uganda maandalizi yako mazuri na kila kitu kiko fresh kabisa, na wachezaji wana hali ya kucheza mechi.
Unakutana na AC Kigali ya Rwanda kesho saa 10 jioni. Pengine unaionaje? Ni timu rahisi kwako?
Naamini sio timu rahisi kwa sababu yeye alipotoka kwenye nchi yake ni bingwa wa nchi huko, na sisi tumetoka Tanzania mabingwa wa nchi. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi moja iliyokuwa nzuri ambayo yenye ushindani, kwa sababu kila mtu anataka kuonesha kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo haitokuwa rahisi kama hivyo unavyofikiria, kwa sababu kila mtu ni bingwa kwenye nchi yake. Kwa hiyo tutaenda kushindana kuhakikisha tunapata matokeo.
Leo hii umefanya mazoezi ya mwisho, lakini umepelekwa kwenye uwanja ambao si ule ambao utachezea mchezo, uwanja ambao ni wa KCC ya hapa Uganda. Unadhani walikuwa sahihi kwako kukupa uwanja ambao hauchezei mechi ukafanya mazoezi ya mwisho?
Kiukweli kikanuni haiwezi, sio sahihi kwa sababu wamefanya kitu ambavyo tofauti, lakini kwa sababu kesho nina mechi na nimetoka Bukoba kuja Uganda tukiwa safarini kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa kwangu haina jinsi, lazima nifanye mazoezi, kutrain mazoezi ya mwisho kuhakikisha naenda kufanya vizuri kwenye hiyo mechi. Lakini kiukweli kikanuni sio sahihi.
Kikanuni sio sahihi. Uwanja wa Lugogo, pengine wewe unadhani kucheza kule Kagera ambao ni wa nyasi bandia ukaja unachezea uwanja wa Lugogo, kwa umeona tu ni sawa?
Ni sawa kwa sababu zote ni nyasi bandia, lakini ilikuwa ni sahihi leo ningeenda kugusa ule uwanja, lakini kulingana na wao walipotueleza kuwa uwanja unafanyiwa matengenezo. Kwa hiyo sawa, mimi nikatumia uwanja wa nyasi kucheza, lakini haikuwa sahihi kwangu mimi, kwa maana lazima niguse ule uwanja sahihi ambao mimi nitakaotumia kwenye mechi.
Naam, ujumbe wako kwa Watanzania ni nini kuelekea mchezo huo wa kesho?
Cha kwanza ni waombe Watanzania wenzangu watuombee dua, kwa sababu timu hii ni timu ya Watanzania wote. Kwa hiyo watuombee dua kuhakikisha sisi tunafanya vizuri na sisi bila kuwaangusha, na mimi tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo.
Twende kwa mkuu wa msafara wa New Generation Abdalla Maulid Abdalla. Pole kwa safari, lakini pia tuambie kwa ujumla maandalizi yenu yako vipi kuhakikisha mnafanya vyema kesho mnakutana na Vihiga? Nimesema kabisa kwa walikuwa mabingwa 2021.
Kwanza nataka niseme kwanza nashukuru kwa kunipatia nafasi hii ndugu Jeni, kupata nafasi ya kuzungumza na Watanzania ambao leo tumefika hapa Kampala kushiriki mashindano ya vilabu. La pili vile vile kwanza niwapongeze CECAFA, sasa hivi wamekuwa mstari wa mbele katika kuandaa mashindano ya wanawake. Inaonekana itakuwa mfululizo. Hii ni njia moja ambayo itaturejesha sisi kurudi katika kulishughulikia ili soka la wanawake. Kama unavyokumbuka Jeni, mimi nilikuwa nje ya soka la wanawake toka 2007, lakini uongozi mpya ulioingia hivi karibuni ZFA chini ya Suleiman Mahmoud Jabir, tarehe 8 wameniita, tarehe 9 wamenipa majukumu ya mkuu wa msafara. Nimekubali kwa sababu ya uzoefu.
Unaiona timu yako iko sawa kwa
Timu nimeiona leo inafanya mazoezi asubuhi, na kwa sababu nilipokuwa nje ya soka ya wanawake nilikuwa sijashughulikia kitu chochote, lakini kutokana na uongozi mpya kama nilivyosema wa ZFA, ZFF ambao sasa hivi kuna yuko Suleiman Mahmoud Jabir, nimeridhia, nimekubali kuja kumsaidia na kuwasaidia Watanzania katika kuboresha mchezo huu wa soka ya wanawake. Kwa hivyo juzi nilipata taarifa tarehe 9, bwana unachukua timu unakwenda zako Kampala.
kwa jinsi ambavyo umesema umechukua timu, unaiona iko tayari kwa mashindano?
Yeah. Mimi kwa nilivyowaona mazoezini leo asubuhi, timu iko tayari na tumekuwa tukiwaeleza na kocha mkuu naye amekuwa akiwaeleza, na mimi nimetumia uzoefu wa kumshauri kocha mkuu, pia amekubali ushauri wangu. Leo nimewaona vijana wako asubuhi wanafanya mazoezi, wako vizuri. Sisi tunaomba Mungu tukiingia kesho, nimewakumbusha tu kwamba mara nyingi timu za Zanzibar zikija zinakuwa ndo tiro. Kwa kweli mimi nakuwa sipendi hili swala, lakini sasa nimejitolea na nimekubali kurudi tena katika mchezo huu ili kuhakikisha sasa hivi tunaandaa mikakati mipya ili soka la wanawake Zanzibar lirudi juu.
Na unavyoona timu ya New Generation katika miaka mitatu ambayo nimeishuhudia ilikuwa inakula kichapo cha magoli 10, 9, 11, unadhani ataondoka haya?
Yataondoka kwa sababu kama nilivyosema sasa hivi baada ya kuingia tunataka kuandaa mikakati mipya, na vile vile niseme vile vile katika kamati yetu mpya ya wanawake ambayo sasa hivi lazima twende Dar es Salaam kwanza tukakae na wenzetu, tubadilishane mawazo, tujitambulishe kwao, kwa sababu hichi kitu ni kitu cha pamoja. Kwa hivyo mikakati nimeshaandaa na nitakaa na wenzangu ili kuona hilo linafanikiwa. Na vile vile niseme kwamba vijana nimeona wako vizuri, walivyofanya mazoezi leo wako vizuri,
Vihiga ni timu ambayo iko bora pengine.
na iwe iko bora, lakini unapokwenda kupambana husemi kwamba nitashindwa. Na imani vijana leo, ushauri wangu nilompa mwalimu ameukubali, na kesho tunatazamia kwenda kutetea
Saa 7 mchana ni sahihi kwako?
Kwa hapa nimeona, kwa sababu nimeona kuna hali ya baridi, pamoja na kwamba jua, sasa jua na baridi kidogo inakuwa afadhali. Kama ingekuwa jua kali moja kwa moja hapo ingekuwa ngumu, lakini kitu kinachonipa moyo kwamba nimeona toka tumefika hapa Kampala, Naona ubaridi ubaridi.
Ubaridi.
Ubaridi ubaridi.
Mkikutana New Generation na JKT Queens, nini kitatokea?
Unajua, of course unapokuja kwenye mashindano usije ukanyongea, lakini leo nimepata faraja hapa Jeni kwamba mchezaji wangu leo amekuwa coach. Kwa kweli nimefarijika sana.
Kwa hiyo unaogopa?
Siogopi, nakwambia nimefarijika. Mchezaji wangu leo, historia leo tumetengeneza historia leo hapa.
Akikufunga pengine. Kocha akikufunga utachukuaje?
Nitakuwa kama nimesoma kwake kwa sababu nawajua JKT Queens, nawajua vizuri. Nawajua vizuri sana toka nyuma huko.
Unawahofia kwa maneno?
Siwahofii, nawajua. Kujua na kuhofia ni vitu tofauti.
Naam, muda unakwenda, tuambie unaambia nini Watanzania sasa?
Mimi Watanzania kwa jumla nawaambia kwamba sasa uongozi mpya ulioingia madarakani una mikakati mipya ya kurejesha soka ya wanawake, na tuko tayari kama nilivyosema, na tutakuwa pamoja katika kuhakikisha tunatumikia soka ya wanawake. Lazima tuwe pamoja, kwa sababu hata Twiga Stars wakati inaundwa 2002 ilikuwa ni timu ya pamoja. Kwa hivyo hili suala hapa viongozi wengi waliopita walikuwa kama wamelipuuza puuza. Sasa tunarudi na nguvu mpya.
Naam, asante sana Maulid. Tunarudi na nguvu mpya, turejee kwa Esther kwa ufupi tu. Esther, nini unawaambia Watanzania kuhakikisha mnachukua kikombe hichi?
Cha kwanza kama nilivyosema mwanzoni, kuwa watuombee dua. Dua zao ndio sisi mafanikio yetu. Kwa hiyo naamini kwenye dua zao kwa kila Mtanzania, basi atatufanikisha sisi tufanye vizuri kwenye mashindano haya.
Naam, asante sana studio mtazamaji wa TBC, hususan kipindi cha Jaramba Weekend. Ulikuwa nami Jane John kutoka hapa Kampala, Uganda, lakini sambamba na mkuu wa msafara wa timu ya New Generation Abdalla Maudi Abdalla kutoka kule visiwani Zanzibar, lakini na kocha wa timu ya JKT Queens Esther Chaburuma, wakizungumzia kuhusiana na mchezo yao ya kesho ambayo sasa kwa Tanzania ndipo zinafungua dimba hapo kesho katika uwanja huu wa Lugogo kutoka hapa Kampala. Mimi ni Jane John, shukrani sana kwa Esther Kiondo ambaye ni mpiga picha wangu kwa leo kutoka hapa Kampala. Kwako Nazareth Upete kuendelea na kipindi cha Jaramba Weekend.